Sala inasaliwa wapi?
Sala inasaliwa msikitini. Kama mtu yuko ofisini au shambani, msikiti uko mbali, anatakiwa atafute sehemu safi, aweke nguo au mkeka na kusali pale pale. Ila wanawake wanatakiwa kusali nyumbani, isipokuwa sala ya Ijumaa na sala ya Idi.
Katika sala tunatakiwa tufanye maombi yetu wakati gani?
Bismillahi auni jinaloni anzilize na kuomba rahamani twariki uniongoze twariki ya waumini njia mbi usinipuze yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa Muislamu warahmatullahi wabarakatuh.
Majina naitwa Amili Kilulu kutokea tawi la Ntobo. Kuma na wanafunzi hapa, nataka nimuulize maswali kuhusiana na kipengele cha sala na maombi mengine. Naomba ajitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Omar Maela kutoka Abdabijiga.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Nani aliyekupa jina hili la Muislamu?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyenipa jina hili la Muislamu.
Maana ya Islamu ni nini?
Utii na unyenyekevu na kujitupa kwa Mungu na kuingia katika amani.
Mradi wako ni nini kuwa dini yako inafundisha amani na kujitupa kwa Mungu?
Naam, dini yangu inawafundisha wafuasi wake wasimamishe amani katika dunia na kujitupa kwa Mwenyezi Mungu.
Maana ya Muislamu ni nini?
Maana ya Muislamu ni yule anayekaa kwa amani na anafuata amri za Mungu na amejitupa kwa Mwenyezi Mungu.
Nguzo za dini tukufu ya Kiislamu ni ngapi?
5.
Taja nguzo za dini ya Kiislamu.
Kushuhudia kalima taiba, kusali sala 5 kila siku, kufunga saumu ya Ramadhani, kutoa zaka, kuhiji Kabatula.
Nguzo za imani ni ngapi?
6.
Taja nguzo za imani.
Kumwamini Allah, kuwaamini malaika wake, kuviamini vitabu vyake, kuwaamini mitume wake, kuiamini siku ya Kiyama, kuiamini kudra ya Allah.
Hakika ya imani ni nini?
Hakika ya imani si kukiri kwa ulimi tu, bali kutenda pamoja na kukiri.
Mungu alisemaje katika Qur'an tukufu sura Twaha aya ya 15 kuhusu sala na kumwabudu yeye?
Hakika mimi ndiye Allah, hapana Mungu ila mimi tu, basi niabuduni mimi na mshike sala kwa ajili ya kunikumbuka.
Kwa njia gani tunaweza kupata ucha Mungu?
Tukidumu sana katika maombi na katika sala zetu.
Sala ni nini?
Sala ni nguzo ya pili ya Kiislamu, na maana ya sala ni dua au kuomba kwa Mwenyezi Mungu.
Sala inasaliwa mara ngapi?
Waislamu wanawajibika kusali mara 5 kwa siku.
Sala ya asubuhi au alfajiri inasaliwa wakati gani?
Sala ya asubuhi inasaliwa toka mwanzo wa alfajiri mpaka kabla ya kutoka jua.
Sala ya zuhuri inasaliwa wakati gani?
Sala ya dhuhuri inasaliwa mwanzo wa kuteremka jua mpaka saa 9.
Sala ya alasiri inasaliwa wakati gani?
Sala ya alasiri tangu saa 9 mpaka jua kuchwa.
Sala ya magharibi inasaliwa wakati gani?
Sala ya magharibi tangu kuchwa jua mpaka kupotea mawingu mekundu.
Sala ya isha inasaliwa wakati gani?
Sala ya isha tangu kupotea mawingu mekundu mpaka nusu ya usiku.
Faida ya sala ni nini?
Faida ya sala kama alivyosema Mwenyezi Mungu ni hakika sala inazuia mambo ya aibu, uovu na uasi, kuruhani. Faida ya pili, moyo wa mtu unakuwa safi na inaingia rohoni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ikama ni nini?
Kama ni mwito wa sala ya faradhi, imamu anaposimama kwa ajili ya kusalisha sala ya faradhi, mtoa azana anasoma kwa sauti maneno ya azana nusu ya idadi yao.
Sharti za sala ni ngapi? Taja.
Sharti za sala ni 6. 1. Mwili uwe safi na nguo za mwenye kusali ziwe safi. 2. Pahali pa kusalia pawe safi. 3. Uso uelekee upande wa kibla. 4. Kunuia kwa sala. 5. Uchi uwe umefunikwa, mtu avae vizuri. 6. Iwe wakati wa sala.
Sala inasaliwa wapi?
Sala inasaliwa msikitini. Kama mtu yuko ofisini au shambani, msikiti uko mbali, anatakiwa atafute sehemu safi, aweke nguo au mkeka na kusali pale pale. Ila wanawake wanatakiwa kusali nyumbani, isipokuwa sala ya Ijumaa na sala ya Idi.
Katika sala tunatakiwa tufanye maombi yetu wakati gani?
Kumuomba Allah, maombi husisitizwa katika hali ya sajida baada ya tasbihati.
Katika sala ya tasbihati ni nini?
Maombi maalum katika rukuu na sajida.
Kwa nini tunamwomba Mungu katika lugha zetu?
Ni vyema mtu ajue asemacho, ataweza kupata unyenyekevu zaidi.
Je, sala inaweza kusaliwa katika shamba?
Sala inasaliwa popote pasipo na uchafu.
Kuna aina ngapi za sala?
Ziko aina nne za sala.
Taja aina nne za sala.
Moja, faradhi; mbili, wajibu; tatu, suna; nne, nafali.
Faradhi ni nini?
Ni sala zilizolazimishwa na Allah, hizi ni lazima.
Sala ya nafali ni nini?
Ni sala za ziada zinazoongeza ukaribu na Allah.
Vitendo gani ni faradhi ukiachana na sala?
Kila amri ya Allah ni faradhi. Kwa mfano, kumtii Allah na mtume wake, kutii wazazi, kulea vyema watoto, kutimiza ahadi na kadhalika.
Taja idadi ya rakaa za sala ya alfajiri.
Suna rakaa mbili, faradhi rakaa mbili.
Taja idadi ya rakaa za sala ya adhuhuri.
Suna rakaa nne, faradhi rakaa nne, kisha suna rakaa mbili.
Taja idadi ya rakaa za sala ya alasiri.
Faradhi rakaa nne,
Taja idadi ya rakaa za sala ya magharibi.
faradhi rakaa tatu, suna rakaa mbili.
Taja idadi ya rakaa za sala ya insha.
Faradhi rakaa nne, suna rakaa mbili, kisha rakaa tatu, witiri wajibu.
Je, tunaweza kusali kumuiga imamu bila ya kusoma maombi kimya kimya?
Hapana, haturuhusiwi. Tunatakiwa kusoma maombi sehemu zote husika.
Umuhimu wa suratu Al-Fatiha ndani ya sala ni upi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, la salata illa bifatia, hakuna sala bila ya kusoma surati al-Fatiha.
Nikiwa nasali nyuma ya imamu, je, nitasoma sura Al-Fatiha na mimi?
Ndiyo utasali kimya kimya, ila akianza kusoma sura nyingine usikilize tu.
Sala ya faradhi ikiwa rakaa nne, tutasoma vipi suratu Al-Fatiha na sura nyingine baada yake?
Katika rakaa mbili za mwanzo tukimaliza surati al-Fatiha tutasoma sura nyingine au aya kadhaa za Qur'an, lakini rakaa mbili za mwisho tutasoma surati al-Fatiha tu.
Sala ya suna au nafali ikiwa rakaa nne, je, tutasoma suratu Al-Fatiha na sura nyingine baada yake?
Katika rakaa zote tutasoma sura nyingine au aya kadhaa za Qur'an tukufu baada ya surati al-Fatiha.
Tahajjud ni nini?
Tahajjud ni sala za nafali, ina rakaa nane zinazosaliwa rakaa mbili mbili.
Tahajjud husaliwa katika muda gani?
Nusu ya mwisho ya usiku inaweza kusaliwa kuanzia usiku wa manane hadi kabla ya sala ya alfajiri.
Ukiachana na tahajjud, kuna sala nyingine za nafali?
Naam, kuna nafali nyingi ambazo husaliwa wakati wowote isipokuwa zile nyakati maalum.
Sala ya nafali ina faida gani?
Faida kubwa ya nafali ni kuongeza ukaribu na Allah.
Ni yapi masharti ya sala?
Nguo zisiwe chafu, kuchukua udhu, kuelekea kibla na kunuia sala husika.
Azana ni nini?
Adhana ni mwito kuwaita watu kwenye sala
Azana inatolewa wakati gani?
kila kabla ya sala ya faradhi.
Allahu Akbar maana yake nini?
Allah ni mkuu kuliko wote.
Ashhadu an la ilaha illa Allah tafsiri yake ni nini?
Nashuhudia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah.
Ashhadu anna Muhammada Rasulullah tafsiri yake ni nini?
Nashuhudia ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah.
Hayya alal falah maana yake nini?
Njooni katika sala,
Hayya alal falah maana yake nini?
njooni katika ufaulu.
La ilaha maana yake nini?
Hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah.
Nayo tambihi yangu naomba nisheheneze, na kuomba Mola wangu imani uniongeze. Haya madhumuni yangu naomba yasipoze, yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadia. Na tungoze nye thamani ni bora ni wapokeze, mzisome kwa makini Fikira niziwakaze na Masihi mhisani, lazima atuongoze, yangaza moyo wangu, nuru ya Ahmadiyya.